Kadhalika ndugu zanguni, miongoni mwa madhara ya riba ni pale wanachuoni wanaposema kuwa maadamu ni riba ni jambo la haramu, riba ni haramu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusalitisha wewe tu kwa namna yoyote ambayo yeye anajua. Kwa sababu kama yeye umemtangazia vita na hiyo vita wewe hutoiweza, basi wewe tarajia Allah atakusalitisha. Ndiyo pale ndugu zangu, hatusemi haya kwamba kwa watu wote, la, lakini tusema kwa baadhi ya watu. Ndio pale utaona mtu ana mali lakini mali hizo za haramu, kakwarua huko mali za watu za riba. Allah subhanahu wa ta'ala kamsalitisha na maradhi. Mali unayo, kula huwezi. Sisemi kwa watu wote, sababu watu wengine ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa baadhi ya watu, kwa sababu umemtangazia vita Allah na Allah atakushinda kwa namna moja au nyingine, na huwezi. Mtu amekusanya hizo mali za balaa, mali za riba, imefikia mahala kweli ana mali, lakini mali ile haimsaidii chochote, kwa sababu mali aliyonayo hata akitaka kula, madokta wamemwambia usile kitu fulani, usile kitu fulani, usile kitu fulani. Haya, kuna kheri gani katika mali hiyo? Yaani wewe una mali tele, lakini kula kuitumia huwezi, wala kula huwezi. Kuna kheri gani katika mali hiyo? Bali kuna baadhi ya watu humu, si wote, lakini kuna baadhi ya watu humu wamenyimwa vyakula kadha wa kadha. Kwa baadhi ya watu ambao wanakwenda na miamala hii, wamenyimwa vyakula, waambiwa chakula fulani usile, chakula fulani usile, chakula fulani usile. Bali kuna watu humu wamekatazwa zile nyama tamu kabisa, au sio? Na amwambiwa mbuzi usile, sijui kuku usile, samaki, mpaka samaki jamaa kaambiwa usile. Hawa la nini? Yeye ni majani tu. Sasa mali anayo, majani kila uchao. Sasa wewe mali hii una faida nayo gani? Sisemi maneno hayo kwamba kwa watu wote, la. Kuna baadhi ya watu wao wamekadiriwa maradhi kwa mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya watu maadamu wametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawasaliti, anawapa majeshi yake anavyotaka yeye. Mara amempa maradhi, mara na hana utulivu. Yani bora wewe una ndururu yako shilingi 10 una utulivu, kuliko baadhi ya watu wana pesa na wana utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasalitisha. Haya ni madhara. Kadhalika ahlul ilmi wakiwa wanataja miongoni mwa madhara ya riba wanasema ar-riba min al-mubiqat, riba ni katika yale mambo yenye kuangamiza. Riba ni katika yale mambo yenye kuangamiza. Yani mwenye kula riba basi ataangamizwa kwa yeye kula riba. Mtume alayhi salatu wassalam akazungumza haya wazi katika hadithi sahihi. Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia maneno haya kwa kusema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah wama hiya, akaulizwa kukasemwa, ewe mjumbe wa Allah, ni mambo gani hayo? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, jambo la kwanza akasema ashirku billah. Hayo mambo saba yenye kuangamiza, jambo la kwanza ni shirki kwa Allah, ni mtu kumshirikisha Allah. Wasihr, kadhalika uchawi. Wa qatlu an-nafsi allati harrama Allah illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa kwake isipokuwa iuliwe kwa haki. Yani jambo la kuua nafsi ni katika mambo yanaangamiza. Mtume alayhi salatu wassalam jambo jingine akasema wa aklu riba, na kula riba. Yani kula riba ni katika mambo yanaangamiza, na miongoni mwa mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametutaka sisi tujiepushe nayo. Ndugu zangu katika imani, riba kwa mtizamo wa kibinadamu Inaonekana kana kwamba vile wale wenye kuchukua kuna manufaa wanayapata, lakini ndugu zanguni, kwa hakika hakuna manufaa yoyote katika mali ya riba maadamu wewe umetangaza vita na Mola wako. Wewe kitakutokea puani tu, kama sio leo basi hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amini maneno haya. Maadamu wewe umetangaza vita kwa wewe kula mali ya riba au kula riba, wewe fahamu kama sio leo basi hata kesho mbele ya akhira yako wewe utapatikana tu. Na hili ni jambo lenye hakika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala tueleza maneno haya, wale ambao wanakula riba, wale ambao wana miamala ya riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas, hawatosimama wao katika makaburi yao isipokuwa ni kama vile ambavyo mtu anasimama yule ambaye amezongwa na uenda wazimu au amezongwa na masi ya shaitani, ndivyo atakavyosimama kutoka katika kaburi lake. Yani wakati wa kufufuliwa akisimama, wanachuoni wanasema imma inakuwa hivyo kwa sababu ni adhabu yeye kula riba, yani huko kaburini ameambulia kichapo cha kutosha mpaka siku anafufuliwa akisimama hivi ayumba yumba hivi kama vile mtu amepigwa na masi ya shaitani kwa sababu ya riba. Yawa hivyo kwa nini? Kwa sababu wao wamesema innama albay'u mithlu riba, wao wasema kwamba biashara ni kama riba. Kuna watu wajinga wanasema maneno haya, wakafananisha biashara na riba. Allah subhanahu wa ta'ala asema innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Na Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa nini wewe wasema riba biashara ni sawa na riba, hali ya kuwa Allah amehalalisha hiyo biashara na ameharamisha riba? Allah anasema faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah waman aada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Haya maneno madogo, haya maneno madogo, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala azungumze maneno haya akaeleza wazi kuhusiana na wenye kula riba kwamba yule ambaye atakoma jambo la riba akaachana nalo, basi yeye jambo lake tabakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman aada, na yule atakayerudia katika jambo la riba. Waman aada, na mwenye kurudia kula riba baada ya kwamba ashabainikiwa kwamba ni haramu akaendelea na kurudia kula riba, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni na watadumu humo. Hayo maneno madogo. Mpaka leo wewe mtu mzima una miaka 60, una miaka 70, bado waendelea na miamala ya riba. Maneno madogo haya. Yani mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akuzungumzia moto kwamba wewe ni katika watu wa motoni na watakaa humo kwa kudumu. Hayo maneno madogo. Kuna watu ndugu zanguni katika imani, watu wazima hata haya hawana. Itozungumza maneno haya yaingia huku, yatokea huku, na atoka hapa ataenda kuzungumza hivi hivi alivyosema Allah. Biashara si kama riba tu bwana. Mtu mzima. Hawa ndio watu waambia hawa haya majitu zima ovyo. Hata adabu hayana mbele ya Mola wao. Yani Allah wewe kuambia maneno haya ukomi tu katika jambo la riba. Bali tukizungumza maneno haya hatuwalengi watu wazima tu, hata wewe kijana. Hivi wewe una akili gani? Hatusemi watu wazima kaja msio mkatuambia Sheikh alitupania watu wazima, ustazi pale maalim katubana watu, ala hata vijana. Haya maneno sio watu wazima tu. Tumezungumza watu wazima kwa sababu mtu mzima ni mtu ajielewa bwana. Mtu mzima inafika mahali mtu mwenye utambuzi ajielewa. Sasa wewe ukijiona ni mtu mzima, una miaka ya kutosha, lakini miamala yako ya ajabu, hivi utaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati hapo ulipofikia umri ushaenda.
Hautarajii kwamba kama una miaka 60 au 50 na hautarajii kwamba kuna miaka 60 tena, hautarajii kwamba kuna miaka 50 na tena. Yaani wewe jua lishapinduka hilo, magharibi imeingia hiyo, au sio? Kwa nini usirekebishe mwenendo wako? Mpaka leo bado wapigana vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe kula riba. Kwa hivyo riba ni jambo la hatari sana. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaashiria hivyo. Kadhalika hatari nyingine au mafsada mengine ya riba, ahlul ilm wanasema akilu riba mujibu la'na min Allah wa rasulihi, mwenye kula riba anawajibikiwa yeye na laana. Mwenye kula riba inamwajibikiwa yeye laana, laana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa naye anapenda haya. Yani wewe uwajibikiwe na laana kutoka kwa Mola wako, kwa mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sababu ya riba. Nani anapenda haya? Bali ushahidi katika hilo uko wazi. Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanukuliwa kuwa amemlaani Mtume alayhi salatu wassalam akila riba, mwenye kula riba, wa mukilahu, na yule mwakilishi wa riba yule, aliambia bwana shika huu mzigo huu mpelekee fulani, laana. Mwenye kula laana, mwakilishi laana, hivyo hivyo. Kadhalika mwingine washahidai, na wale mashahidi wawili, wakati watu wanapeana hao ni washahidi hao, kwamba yeye ashuhudia kwamba siku fulani bwana fulani alitoa mali akampa bwana fulani, wale mashahidi wawili laana. Mtume alayhi salatu wassalam akasema hum sawa au hum fi dhalika sawa, hawa waliotajwa hapo katika jambo hili ni sawa sawa, kwa maana hawa wameshiriki jambo la riba kwa njia moja mpaka njia nyingine. Kwa hivyo laana za Allah subhanahu wa ta'ala wanazipata hawa, wanawajibikiwa nazo. Sasa kwa nini usiache jambo hili ndugu yangu? Ikiwa mambo ndiyo haya, ikiwa hali ndiyo hii, kwa nini usikome jambo la riba? Bali Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliyetuambia katika maneno yake, aisalu riba, au kama qala alayhi salatu wassalam, riba ile ndogo kabisa, kile kijindururu kidogo kabisa unachokula cha riba au unachochukua cha riba, mfano wake unajua sawa nini? Mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, ile pesa ndogo kabisa. Humu mwetu shilingi ngapi? 50? Sio 50 shekhi wangu, zamani, lakini kwa sababu 50 mpaka ifike 50, ilianza huko mwanzo. Ilifikaje 50? Ilifikaje 50? Yaani mpaka unafika 50 jua kwamba umetoka huku. Pesa ndogo kabisa ile wewe waijua ni kama ngapi? Wewe utajua mwenyewe. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam asema ile riba ya chini kabisa, ile ndogo kabisa, yani kama ni ndururu umechukua ile ya chini kabisa, mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, dhambi yake ni kama vile mfano mtu kumfanya mama yake kuwa mkewe. Yani mama yako umfanye kuwa mkeo, ndio dhambi yake. Jambo dogo hilo. Sasa wewe umechukua ndururu ngapi? Manake hapa tumeambiwa ile ya chini kabisa ile. Na wewe ulioko juu juu huko, mfano wako ni upi? Manake hapa tumetolewa mfano ile ndururu ya chini. Wewe ulioko zile za juu juu, mfano wako ni upi? Waujua. Yani ina maana wewe ni zaidi ya hapa, au sio? Maana yake kwamba wewe ni zaidi ya hapa. Sasa kwa nini ndugu yangu katika imani usikome katika jambo la riba? Ikiwa riba ina hatari namna hii, ina madhara namna hii, kwa nini wewe usikome na kuacha jambo la riba?
Bali ahlul ilmi wakati wanazungumzia haya madhara ya riba wanasema akilu riba fi sharri halati ba'da mautihi, mwenye kula riba yuko katika hali mbaya ya shari kabisa baada ya kifo chake, ikiwa kama ameendelea na jambo lake hilo na akafa kabla ya kutubia, yuko katika hali ya shari mbaya kabisa baada ya kifo chake. Na haya tunanukuliwa katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyotueleza. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, raaitu al-laila, niliona usiku, kwa maana aliota usiku, arajulaini atayani, watu wawili wamenijia mimi, nimeota usiku, watu wawili wamenijia mimi, fa akhrajani ila ardhi muqaddasa, wakanitoa mimi wale watu wawili wakanipeleka katika ardhi tukufu huko. Akaendelea, hadithi ni ndefu, akaendelea kutaja ile hadithi. Wafihi, na ndani ya hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam akasema, fantalaqna hatta ataina ala naharin min dami, tukaondoka na wale watu wawili mpaka tukaujia mto wa damu, yani huo mto wa damu. Wakafika hapo, fihi rajulun qa'im, katika mto huo kuna mtu mmoja amesimama. Wa ala shati'in nahr rajulun baina yadayhi hijara, na pembezoni mwa ule mto kuna mtu mmoja huyo amesimama, katika mikono yake kuna mawe. Faaqbala ar-rajulu alladhi fi an-nahar, akaja mtu ambaye alikuwa katika ule mto, alikuwa anaoga katika huo mto wa damu, akawa anakuja anataka kuvuka aingie nchi kavu, sehemu ambako hakuna maji. Yule bwana akaja, fa idha arada an yakhruja rama ar-rajulu bihajari fi fihi, yule bwana kila anapokuja akitaka kutoka katika ule mto, yule bwana aliyobeba mawe mkononi mwake anampiga nayo katika mdomo wake. Faraddahu haithu kana, na anamrudisha kule kule alikotoka. Yule bwana afanya juhudi, aja, akifika sasa anataka kuvuka hivi katika ule mto, arushiwa mawe na yule bwana aliyesimama nchi kavu, apigwa mawe ya mdomo, alafu yule bwana arudishwa na mimawe mpaka arudi huko huko alikotoka. Fajala kullama jaa liyakhruja rumiya fi fihi, ikawa kila anapokuja yule bwana kutaka kutoka anarushiwa mawe katika mdomo wake, apigwa mawe katika mdomo wake. Fayarjiu haithu kana, na anarudi kule kule alikotoka. Akazungumza Mtume alayhi salatu wasalam maneno mengi baada ya hapo, lakini shahidi katika hadithi, faqila linnabii sallallahu alayhi wasallama, akaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba hivi wamjua ni nani yule? Ha? Yule bwana ambaye alikuwa aje wewe anataka kutoka katika mto, apigwa mawe ya mdomo arudi huko huko alikotoka, wamjua ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam akajibu kwamba yeye hamjui. Akaambiwa na wale wa bwana wawili, yeye yule bwana aliyoko ndani ya ule mto ni yule mlaji riba, yule ambaye alikuwa anasokomezwa na mawe, kila akitaka kutoka jiwe mawe ya mdomoni arudi huko, ni yule mla riba. Hii ni hali mbaya ya wenye kula riba baada ya vifo vyao, yani adhabu atakayeadhibiwa ni mfano hii. Sasa wewe jifanye uelewe kila haya maneno yakisemwa na mfano wa maneno haya kwamba riba ni haramu, riba ni mbaya, riba ina madhara, wewe ndio kwanza ukicha wakimbizana kwenye mambo ya riba. Salama ndugu zanguni katika imani, yatakiwa watu wakome jambo la kula riba, kwa sababu ni jambo lenye hatari katika dunia ya mtu, lakini pia katika akhira yake halina salama. Bali tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi kupata zile riski za halali.
Ambazo hazina longolongo wenyewe wanaita, au sio? Sababu hizi riziki ndugu zangu ni tabu sana. Hii tumbo hii itapeleka mahala watu pabaya sana. Kuna watu leo hawachagui. Leo kuna watu hawachagui ni nini kinaingia mdomoni, maadamu ni riziki yeye anaona ni sawa, hata ya haramu ni sawa. Kuna watu wako hivi. Sasa hali hii ni mbaya. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa ukarimu wake atujalie sisi riziki za halali. Na mpaka hapa naona kama shekhi wangu alikuwa anajiandaa, lakini mimi nimemwahi. Mimi naomba nisimame hapa, muda wangu umeniishia, lakini bado mambo yaendelea, mambo mengi haya. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.